Bunge, mtakumbuka kwenye bunge lililopita tulipitisha azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa kwake kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Baada ya kufanya jambo hilo jema la kumpongeza kiongozi wetu, amekuandikieni barua ambayo ningependa niisome kufuatia azimio hilo. Anasema, Mheshimiwa Spika, nimepokea kwa moyo wa furaha na shukrani azimio la Bunge namba 2/2019 lililopitishwa tarehe 3 Septemba 2019. Mheshimiwa Rais anaendelea kusema, kwa kweli nimefarijika sana kuona bunge lako tukufu linatambua mchango wangu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Ameendelea kusema ni wazi kwamba mafanikio yoyote katika uongozi hayawezi kuletwa na kiongozi mmoja peke yake, bali ni matokeo ya jitihada za pamoja. Hivyo basi, wakati nikizipokea pongezi zenu kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, nalishukuru sana bunge lako tukufu kwa ushirikiano mkubwa linaotoa kwa serikali. Mheshimiwa Spika, naomba uzifikishe shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja tunajenga taifa. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa niaba yenu na mimi narudisha tena salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano anaotupatia katika kuendesha bunge letu. Asante sana. Sasa naomba nimuite.